Okay, niite Full Bugatti Kapulu Matete Kiboko, sio from Bana Pong Family, siku hizi naitwa Bubu. Okay, tuko hapa pamoja na wanangu wa True Lion pamoja na True Level kwa jumla. Tuna jambo letu tumewajia ndugu zangu wapenzi watazamaji wa TV zote mnazoziona hapa. Sisi ni Bana Ponga kwa jumla kama jinsi mnavyotuona, True Music tukiwakilisha kama wakubwa. Okay, tunakuja kuwajuza kwamba tumekuja kukutana na True Lion, tumerudiana kama zamani. Wadogo wamejijua kuja kuomba msamaha na tuko hapa nao, nadhani wanao wataongea moja mbili tatu na mtawasikia. Tuko pamoja na msanii True Level, ingawaje mwingine mmoja hajafika, ndio hivyo, wote tuko nao kwa ujumla. Na tunataka kuongea kama kuna ubaya ambao tushawafanyia ndugu zetu, kama kuna utapeli tuliwatapeli, kama kuna dharau tuliwadharau, na kama kuna mabaya ametuasikilia sisi kwa upande wetu, tunakuja kuomba radhi, tungeomba mtusamee. Tunakuja hapa mbele zenu na suni kuna kazi tunataka tuachie juu yenu, kaeni chonjo tu, mtapata kazi zetu. Ya sijui wanangu watu wanaweza kaongea moja mbili tatu na mkawasikiliza mpaka hapo.
Yeah, so mimi hapa naitwa Sirwanja hapa au Karapa Kadogo. Yeah, nipo mbele zenu hapa mashabiki zetu. Gizani mnashangaa sana kutuona pamoja na True Music and True Love. Mnashangaa sana kweli, maana kuna mengi ambayo tulisema kwenye ma TV kuhusiana sisi kurudiana na True Music ni kitu ambacho hakitowezekana. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu leo tuko pamoja na tumekaa chini tukadiscuss mambo mengi mpaka sasa hivi tuna vitu ambavyo tunataka tufanye. Kwa hiyo tumeombana misamaha, kila kitu tumemaliza na tuseme tu tumemaliza kila kitu. Yeah, sasa hivi tuko pamoja kama Bana Ponga Family. Asanteni sana.
Yeah, kwa majina naitwa Just Kiss Melody. Yeah, sitakuwa na mengi ya kuongea zaidi, maana dogo ameshaongea pointi kubwa ambayo imetuweka hapa. Yeah, hivyo basi niseme kwamba nimeshukuru sana kwa kupata nafasi tena kama hii, tumeweza kuwa pamoja. Sitakuwa na mengi kama hiyo. Asante sana.
Okay, niite Ibra from Bana Ponga. Ya, tuko hapa mbele zenu na mimi nimepata nafasi kama hii. CEO from True Level. Ya, kama hivyo nimekuja kuwakilisha True Level hapa. Niko na wanangu wa kazi kama hivyo mnavyoona.
Okay, kama jinsi ulivyosikia wadogo zangu walivyoongea au wasanii wangu au wasanii wenzangu. Hayo ndo True Lion na hapa ndo True Level kwa upande mwingine, na hao ndo wanangu wa True Music ambao tunafanya nao kazi pamoja. Okay, nisiwe mwongeaji sana. Isitoshe hapa suni tuna kazi zetu ambazo tunataka tufanye sisi kwa ujumla. Ya, na kingine ambacho nimetaka nielekeze au nishindilie zaidi, ningekaribisha wenzetu wa media ambao tuko nao hapa. Yeye wakaribisha kwa maswali ambao kama na swali lolote ambao wanaweza wakajiuliza wakatuuliza kwa ajili ya sisi hapa, wakaribie tu. Asanteni sana kwa hiyo.
Kwanza nitangulize hongera kwa jukumu au tuseme maamuzi ambayo mliyachukua, maana hakuna kitu kizuri kama kutambua makosa na kutaka radhi kwa muda mwafaka. Sawa, lakini kuna msamaha ambao umesikika wa juu juu zaidi sana. Mtu mlengo ambaye amesikika kwenye msamaha ni Tupac, ila mmemuomba msamaha kupitia media, lakini watu wa media au tuseme jamii ambayo inawafuatilia ninyi kupitia media haijajua ni kipi ambacho mlimkosea Tupac.
Ya, asante sana kwa hilo swali uliouliza. Sisi Tupac tulimkosea kwa sababu kuna muda sisi tulitaka tuachane na Simon Dennis. Simon alikuwa akizungua kufuatana na mambo ya mshahara. Alikuwa anatuma pesa ndogo sana. Tulikuwa tuna kazi kubwa ila alikuwa anatuma kazi ndogo. Alikuwa anatuma pesa ndogo. Sisi tukaona hapana. Tuwezi tukaishi na management ambayo anatufanyia hivyo. Tukaongea na Tupac akatuambia poa, yuko tayari. Bado tulikuwa tupo na Mago hapa Afrika. Tupac akasema eti kwa utambulisho wa kwanza, cha kwanza kuonyesha kama anataka afanye kazi na sisi, kila msanii anafaa kwanza apate simu ya 500,000. Tupac akajitoza akatoa 500,000, ingali kwanza mimi mmoja kupata 500,000 ya kwanza. Pale pale sisi tukaanza kujioka Simon kama aliambiwaga na nani tunataka tutoke, akawa anatuagizia hela nyingi sana. So yes bro, Simon ni mtoto wa mbali, lakini hata tamaa zetu nazo zilikuwa tupeleka sana. Ikafika kipindi tukamwambia Tupac poa, hamna shida, nataka tufanye kazi, natakiwa Dalton na Fisi na mtumie pesa tu tukaame tuanze kazi yetu nyingine. Akafungua account kwa na Simon, yani si kwanza msikilia huruma. Tukaanza mkwepa Tupac, ni akatuma vipi kazi, tukaanza mkwepa. Unaingia studio na katuma di pesa studio, tukawa tunamkwepa kwepa, mwisho siku tukamblock wote. Mpaka Tupac ananiambiaga kwa simu eti dogo, hivyo unavyofanya itafika kipindi hautafika mbele.
Ila mimi sikusemaga mengi, akasema bro, utakavyojisikia ndio hivyo. Maana mwenyewe kwa chakula alikuwa ananiambia nimrudishie hela. Alafu kipindi hicho nilikuwa sina hela kabisa. Kafika kipindi nikakuwa namkwepa, tukaenda Kigoma, nikamwambia sababu za DM na matatizo nini na nini. Nikamwambia Dogo Dalton hapa, akasema bro, hakuna hata mimi pia nasumbuka mpaka hapo. Kwa hiyo tulimuomba radhi ya kushinda, hakutaka kutuelewa. Akatuambia tu anataka atume mtu wao afike pale nyumbani kwetu adai hiyo pesa. Ikafika kipindi wote tukamblock. Na najua mpaka sasa hivi alikuwa bado na kinyongo, ndio maana tukaona tutumie hii fursa. Labda anaweza katuona naye kupitia media, maana sasa hivi hakuna mtu aliye na namba yake hapa. Na tukamwomba msamaha akatusikiliza na nadhani tu atatutafuta. Ya, tafuta hata namba yetu tukawa tunawasiliana, tukaongea naye vingine zaidi. Mpaka hapo bro, nadhani unaweza kanielewa. Kama na lingine unaweza kauliza tu.
Pengine watu wangetamani kufahamu aina ya watu ambao kwa siku ya leo kabisa mmetenga kuwaomba msamaha. Ni watu ambao kabisa mpo nao karibu au hata wasanii hawa? Maana kuna kipindi fulani niliwahi kuona status ya Young Fizz anaposti timu nzima ya Grand Music. Tunaweza kusema kwamba Grand Music ni moja kati ya kundi ambazo labda zipo au zinahusika kwenye kuombwa msamaha au vipi?
Ya, sisi kama True Music kwa wasanii wenzetu hatujui kama tulikuwa tuna hasira nao, labda wenyewe walikuwa wanajengea bifu ndani yetu. Lakini sisi tuliomba radhi kwa mashabiki wale ambao wanaona sisi wanatuelewa vibaya na wale ambao wanaona sisi kwa kazi ambayo sasa hivi tunawafanya au vitu ambavyo tunafanya sasa hivi haviwapendezi. Tuliamua kujirudia na kuomba msamaha na kutaka kuwatakia kama sisi tunataka tufanye kazi kama zamani, na aliye na kinyongo na sisi atusamee. Tukaona kupitia msamaha na tukakumbuka kuna watu fulani fulani tushawakosea, ndio tukaingiza hapa Tupac kama sisi True Music nao makosa. Nikaingiza kwa Mago, tulienda sisi Mago hatuko naye vizuri. Na Rebo mimi ndo nilienda, alienda kwa siku mbili tatu nilikuwa sipo naye vizuri, lakini Mago Manoti na pamoja na Tupac alienda Ulaya hapo vizuri na True Music. Na tukawa tuombe msamaha, akisikia nadhani atatuelewa. Ya, na mashabiki wengine kwa ujumla. Mpaka hapo sijui kuna mwingine ana swali anaweza kauliza.
Kwa hapo tunaweza tukasema kwamba matimtimu za wasanii au wasanii wenyewe hawahusiki labda kwenye huu msamaha au vipi? Au labda pengine zile posti zinaweza zikawa zinatokana na mambo mengine ambayo labda ni ya kitofauti. Maana kuna Avri, niliona Avri, nikaona Grand Music, sijui na nani.
Labda sasa
Young Fizz zile pia zinahusika na press ya leo au ni mambo mengine?
labda Young Fizz anaweza kaongea sana hapo pia. Anaweza kaongea Young Fizz.
Yani zile posti ambayo niliposti ni kama wao wanajinyonga na sisi watusamee wale wasanii ambao niliposti siku ile.
Mi labda ni kazi hapo hapo, sawa.
Yeah.
Mmedai kuwa leo ni siku ya kutengeneza urafiki pale ambapo palivunjika, na tunaelewa kuwa familia ya True Music na familia ya Grand Music hapo before iliwahi kuwa familia moja. Nataka kumaanisha kuwa kulikuwa na ule ukaribu, urafiki. Tunaelewa kuwa nje na kazi kuna undugu. Vipi huo undugu tukiachana kazi ya Grand Music na True Music?
Ya, hapo naweza nikajibu tu hilo jibu.
Okay.
Ya, sisi na Grand Music nadhani hatuna bifu la ajabu sana, na tuna bifu lingine la ajabu sana ndani yake.
Okay.
Sisi na Grand Music, sisi tunafanya muziki wa kwetu binafsi, muziki ambao uko tofauti sana na muziki ya hapa kutoka mengine. Tuseme sasa hivi ndio imeshafuatwa muziki tunayoimba sisi. Lakini ukimaji na muziki inayofanya ndugu zetu kule Grand Music, ni muziki sana inayoimbika kwa ajili ya kutulenga sisi, kwa sisi kwa mtazamo wetu na kusikilizaji wetu sisi. Kwa hiyo kile kitu ambacho wanafanya tunasemaga muziki bila kiki siku zote waga utoki hapa kambini. Kama muziki hapa kwetu unapelekwa kwa upande mwingine Grand Music pamoja na True Music. Ya, kwa hizo hasira za au kwa hizo muziki au hizo kiki za Grand Music na True Music, kwa upande zetu, yani kwa upande wetu sisi True Music hazipo sana tuseme. Ya, zipo na hazipo, lakini kwa upande mwingine kabisa kwa sisi True Music tunafanya muziki wetu kibinafsi tofauti sana na muziki wa beef. Ya, ndio maana tukaomba kama nao wanatuona kabisa True Music, True Music tukosea sana moja mbili tatu. Tunaomba watusamee, tunaomba radhi, watusamee. Sisi wengine binadamu, ingawa tukafanya kitu labda ambacho hatukijui, tunaomba tusamee. Tunataka tufanye muziki wetu wa kibinafsi kabisa. Muziki uko tofauti sana na muziki wa paka mbili wa fujo fujo sana. Hatupo hapo tena kwa ajili ya kutusi, hatupo hapo kabisa. Sasa tufanye muziki kila mtu asikie True Music imefanya muziki, ndio tupo sasa hivi.
Mpaka inafikia hatua familia ya Banaponga inataka radhi. Mmejutia maamuzi au kuna kitu ambacho mliwahi kuamua before ila kwa sasa mnajutia?
Hapana bro, sisi bana Ponga kama bana Ponga, nadhani hapa kambini tunajijua ni sisi wenyewe. Sidhani kama kuna msanii mwingine anaweza kapindukia bana Ponga hapa nje, hapa kambini mpaka nje zaidi.
Na tunajijua ni sisi wenyewe na sidhani kama kutakuwaga wengine tofauti na sisi. Kwa sababu tuliona kuna muziki ambao tunaufanya sasa hivi, tunataka tupeleke mkumbo, yani ile jina letu tunataka tupelekesha kwa mkumbo fulani. Kwa mfano watu wafanye hiki, sisi tukafuata hicho hicho. Yaani tunataka tutengeneze muziki wa tofauti. Yaani muziki wa hapa Cape tunataka tupeleke vibaya. Tukaona sasa wacha wafanye muziki wanaojisikia na sisi tufanye muziki tunaojisikia sisi. Sio eti kwamba eti sasa tulikuwa tunajengea kitu fulani before na sasa hivi tumefanya kitu fulani. Hapana bro. Kuna kitu ambacho sisi tumekiandaa kwa upande wetu. Kipo tofauti sana. Tunataka tukifanyie hapa hapa kabisa, na mbele ya kufanya hicho kitu aliona tu sisi tu music au bana pongo. Tushakosea, watusamehe tu.
Na labda kwa kumalizia zaidi, umedai kuwa muda si mrefu kuna kazi ambayo mtaiachia inaenda kwa jina la Unapendeza. Na tunajua kuwa kazi ya Unapendeza ushaifanyia audio mshikaji ambaye ni Fire, sawa?
Unapendeza. Ndio.
Labda una lipi la kufafanua kuhusiana na hii issue? Unapendeza ni kazi ya True Music au ni kazi ya Fire? Na kama mnaenda kuifanya inakuwa kama remix au vipi?
Ya, kazi Unapendeza nadhani kama remix. Nataka tuachie video. Ila yani baada ya video Unapendeza, nataka tuwajuze watu kama tunaachia kazi inaitwa Unapendeza video soon. Sasa kuna audio tunaachia True Music sisi, tukiwemo sisi watatu. Ndio tunataka watu waijue soon tu hapa tunaiachia.
Inaitwaje? Kidogo nimewahi kuiona tena kwa status, sijui ni ya Young Peace, sijui ni ya Dalton.
Nimeandikiaje?
Tolomba.
To
Tolomba longe.
Tolo.
Tutavuma tena.
Tutavuma tena.
2023 ni mwaka wa wasanii kujitafuta, au tuseme vipaji vyote ambavyo viko mtaani kujitafuta.
Ya, ni halali bro. Nadhani sasa hivi hapa
inaweza ikawa labda ina base sana na nini, labda message ambayo labda inapatikana ndani yake.
ipo hapo kwenye msamaha wenyewe. Yenyewe ngoma inaomba watu msamaha, inaomba radhi, inajuza watu, inawaambia watu tena tunakili makosa na tunawajuza kama tunakuja sasa kuwakilisha. Tupo kwa ajili ya kupotosha tena. Tupo kwa ajili ya kuelimisha kama kawaida. Tunajisimamia pale pale kama zamani.
Mmedai kuwa nyuma ya msamaha, sawa, kuna mtu ambaye aliwashawishi au tuseme aliwapa ushauri, mnaonaje mfanye hivi na hivi na hivi na hivi, sawa. Labda baada ya kupewa ushauri kama na huu, mioyo yenu iliridhia kutaka radhi au ndo vile mnafanya tu ili mradi ionekane mmetaka radhi?
Maana sisi tulivyosikia bro, tuliona brother kaongea kitu cha maana. Maana tulivyokuwa tushakuwa True Music, tulikuwa tumeshakuwa pabaya sana. Ya, nadhani Follow alikuwa akitembea, alikuwa anatembea na mikutano mpaka sasa bado anatembea na mikutano, ila sio kama zamani. Nikajua labda ndo hapo kuna watu wanatuchukia hapo na sisi sawa, ndo maana muda mwingine unajua hata kauli ya mtu bro inaweza kaongelesha vitu vibaya kiasi fulani. Tunajua sababu ya kwa hizo kauli kuna laana ndani yake. Acha tuombe watu msamaha kama jinsi brother alivyosema, na tukaomba msamaha huko ndani.
Tunaelewa kuwa sio timu ya Bana Ponga pekee au sio record label ya True Music pekee ambayo ina tuseme ina tabia tofauti tofauti au kuongelewa tofauti na watu wengine, sawa. Leo timu nzima imetaka radhi, na una lipi labda la kuwashauri wasanii wenzenu ambao wana hali kama zile ambazo mlizipitia na kugundua kuwa mlikuwa mnakosea na kuamua kutaka radhi?
Ya mimi naweza nikaongea bana, yeyote yule aliyekuwa na hali kama ya kwetu sisi au alina jina kama la kwetu, asipelekwe na mkumbo wa jina, afanye kazi. Muziki ni kazi. Kwa hiyo sisi tulipelekwa sana na mkumbo wa kuvuma, alikutaka kufanya kazi. Kwa hiyo tukakuwa tunafanya ile kuvuma ndo basi, lakini mwenzetu mwingine alio kama sisi asipelekeshwe na kuvuma, asimame kama sisi. Kama ana makosa ashafanya, tumuomba sana aombe msamaha, hapo azidi kufanya kazi, asipelekwe na kuvuma tu, hapana. Okay, sisi ndo Bana Ponga kwa jumla au True Music. Tulikuja ndugu zetu tukiwa pamoja na media nyingi, iko MPTV, Alobo Vibes, King Vlla TV na vingine kadhalika. Naomba sana msamaha kwa watu waliotusikia. Tupo radhi sana, tupo chini ya miguu yenu. Nadhani mtasubiria sana comment zenu kwa chini, tukitazama kweli yani msamaha wetu umesikika kwenu na nguvu yenu tutaiona kama tukishaachia kazi yetu kweli, wameelewa msamaha wetu. Tupo mbele ya macho yenu hapa, tupo mbele ya kamera, tupo mbele ya media kwa ajili ya kuomba msamaha na kuwatakia wote ambao tumewakosea watusamehe zaidi. Asanteni sana. Mpaka hapo nadhani tumemaliza. Okay.